Wa Global TV kutoka Hyatt Regency Dar es Salaam. Imefanyika hapa makubaliano ya Shirikisho la Soka Afrika CAF na kampuni ya Total Energy kuhusiana na maboresho ama uongezaji wa mkataba wa udhamini wa mashindano mbalimbali. Tunaye GIFT MACHA, mchambuzi wa habari za michezo, mwanahabari nguli hapa Tanzania, amekuwa sehemu ya mashuhuda wa tukio hili kubwa. Kaka Gift, shukrani kwanza kwa kutupa muda wako. Lakini limekuwa tukio la aina gani? Nini ambacho umepata nafasi ya kukichukua katika mkataba huu?
Ya kwanza nasema tupongeze jambo hili kubwa la kihistoria limefanyika nchini Tanzania na limefanyika kwenye muda ambao nadhani kuna mkutano ambao unaendelea hapa unahusiana na mambo haya ya nishati na kampuni ya Total inajihusisha na masuala hayo. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwenye historia ya mpira wa miguu Tanzania kuona mkataba kati ya shirikisho la mpira barani Afrika na wadhamini wao wakuu Total Energies wakisaini mkataba huo hapa nchini Tanzania. Lakini tumeona namna ambavyo mashirikiano yao yamekuwa ni makubwa, mashindano ya Champions League, Confederation Cup, AFCON, CHAN na mashindano mengine makubwa ya Afrika yako chini ya udhamini wa Total. Kwa hiyo naweza nikasema ni mashirikiano ambayo yamesaidia kwa asilimia kubwa kubadilisha mashindano haya kwa maana ya thamani yake. Tunaweza kuona hata zawadi za washindi zimeongezeka maradufu kwenye miaka ya karibuni. Tuliona hivi majuzi tu zawadi kwa bingwa wa CHAN ziliongezeka, nadhani ikafika kama dola milioni 7 hivi. Kwa hiyo tumeona mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika zawadi zimeongezeka, timu ambayo tu inafika robo finali kwa Tanzania inapata almost kama bilioni 2 na pointi. Kwenye kombe la shirikisho tumeona timu zinazofika group stage, robo finali, bingwa, zawadi zimekuwa ziko juu. Ni mashirikiano kama haya ambayo yanasaidia. Fedha hizi ndizo ambazo zinashuka chini kutoka CAF kwenda kwenye mashirikisho ya nchi, kwenda kwenye klabu ambazo zinashiriki mashindano yao ya Afrika. Lakini tumeona mashindano mengine ambayo yameanzishwa ya kanda, tumeona mashindano ya mashule, tumeona mashindano ya vijana under 20, under 17, namna ambavyo yamekuwa ni makubwa. Juzi kati hapa tulikuwa tuna mashindano ya Gift ambayo yalifanyika Tanzania. Ni mashirikiano haya ambayo yanasaidia. Lakini mwaka huu kwenye mashindano ya CAF kwa maana ya msimu huu tuliona timu ambazo zinashiriki hatua ya awali zikipewa dola 50,000 kama kianzio. Ilisaidia kwa kuna timu ambazo zinashiriki kwa mara ya kwanza, kuna timu ambazo zinashiriki hazina nguvu ya kifedha. Mwaka huu tulikuwa na Coastal Union ya Tanzania, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo dola 50,000 zaidi ya shilingi milioni 100 na kama na 20 hivi ya Tanzania inasaidia ile timu at least kwenye maandalizi yale ya mwanzo. Kwa hiyo tunavyoona mashirikiano makubwa kama haya yanaendelea, unaweza kuona ni CAF na Total, lakini ukirudi ukija kuchimba ni fedha ambayo inakwenda kuzinufaisha timu. Na kwa awamu hii tunaona kwa miaka mfululizo Tanzania tumepata zile nafasi 4 kwenye ushiriki wa mashindano ya vilabu, lakini tumekuwa tukienda AFCON, tupo CHAN, tupo under 17, tuko AFCON kwa timu ya taifa ya wanawake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mashirikiano haya tunanufaika nayo moja kwa moja kutoka kwenye shirikisho la mpira barani Afrika.
Sawa sawa, umezungumza vizuri hapo. Tanzania imekuwa na nafasi 4 katika miaka ya karibuni na tumekuwa tunafanya vizuri sana. Timu zetu mbili sasa hivi tunazungumzia kwenye top 10 ya klabu bora Afrika kwa maana ya Simba na Young Africans. Fedha hizi ambazo licha ya kwamba hazijatajwa ni kiasi gani cha fedha, thamani halisi ya mkataba, lakini zinaenda kuipa hizi timu na timu zote zinazoshiriki kimataifa financial muscle kiasi gani ambayo itatusaidia labda kucompete na wenzetu kutoka North Africa, South Africa, kwa maana ya kwenye msuli wa kifedha.
Ya, nadhani fedha hizi japokuwa hazijatajwa, lakini tumeona kadri miaka inavyokwenda zawadi zinaongezeka. Lakini pia fedha kama hizo kwenye ushiriki wa mashindano ya vilabu hatua kwa hatua kile kiwango kimekuwa kikiongezeka. Ndio fedha ambazo zinatoka huku zinakwenda kuongezeka. Kwa hiyo zinatia moyo, utaweza kuona namna ambavyo timu za Tanzania mbali na ile historia ya kufanya vizuri kwenye mashindano, lakini swala la fedha wanakuwa wakilizungumza kwamba tuna uhakika tukifika robo finali tutapata kiasi fulani cha fedha. Ukija ukiangalia bajeti zimekuwa sana kwenye timu za Tanzania. Tukiangalia Yanga na Simba, Kwenye msimu huu wa mashindano bajeti ambazo walizipitisha ni zaidi ya bilioni 20. So unavyokuwa unashiriki kwenye mashindano kama haya, kwanza unapata fedha ambayo inaweza ikakusaidia kukava zile gharama muhimu kama usafiri na malazi, lakini pili inakuongezea thamani kama timu. Mkataba ambao labda Simba au Yanga ilikuwa ikiingia na wadhamini miaka 5 6 iliyopita, thamani yake na sasa inakuwa tofauti kwa sababu ya namna ambavyo timu imeweza kupata hiyo visibility kubwa ya Afrika. Lakini pia unaona namna gani ambavyo kampuni kama Total imesaidia mashindano mengi ya CAF kuonekana kwenye TV live. Na hii imesaidia kwa maana visibility inakuwa ni kubwa. Kama unaweza kuonekana kwenye television nyingi zaidi, ina maana hata yule mdhamini ambaye unamvaa anaweza kupata mileage kubwa zaidi. Kwa hiyo namna ambavyo timu zetu zimejitahidi kwenda kushiriki mashindano haya, sio tu kushiriki, lakini kufika kwenye hatua kwenye ngazi ya vilabu zimekuwa zikijitahidi kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunaona namna ambavyo unaweza ukaona namna ambavyo ujio wa kwa mfano kama ligi ya mabingwa ya wanawake, namna ambavyo imechangamsha ligi za wanawake. Leo hii utaona Simba Queens wanakuambia tunataka kuchukua ubingwa, tuende tukashinde zone ya CECAFA, tuende tukashiriki ligi ya mabingwa ya wanawake, kwa sababu wakienda kule kuna fedha wanapata. Tumeona timu za nyingine kwenye mashindano ya mashule. Fountain walikuwa mfano mzuri wakati wameshinda mashindano ya mashule ile Afrika Kusini, walipata zawadi nzuri ambayo iliwasaidia kujiimarisha kwenye maeneo kama miundombinu na maeneo mengine.
Shukrani sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.